Women ukijiinvolvianga kwa vitu kama hizi na how. Because number one, kama ni story ya kazi, alikuwa anasema hizi vitu zinaweza mharibia hata kazi. Nikamwambia yeah, zitakuharibia. Unaelewa? These people, the only way you can associate with them, endanga kwa live yao wa gift ukitoka ukienda. Kama wanataka story, because wanasema wanakujanga paka wananiomba do. Nikasema kama ni do wako na shida wapatie na unaenda zako. But when we start in, because alikuwa na complain paka familia yake kwa TikTok wanasikia hizo vitu, friends wako TikTok wanasikia hizo. Nikasema then you are calling these things upon yourself because you are entertaining it. Sasa the moment umeanza kwenda hiyo direction, tulia kwanza. The moment umeanza kwenda hiyo direction, I was giving an advice because I was invited there. The moment unaenda hiyo direction, wewe mwenyewe ndo unajitakia. Aya, kidogo punde si punde mwingine akapanda hapo, kelele pepepe, amekuja kuomba baba baba sijui nini. Mimi nikamwambia wewe tulia hapa, hakuna watu hapa, wanaume ndo wanaongea hapa, hakuna chang'aa. Akashuka akaenda akaita ile malaya mwingine, ule mwenye wewe sio pale Kongo namuita malaya, akaenda akaita ule malaya, wakakuja sasa ni ataka 24/7 kwenda tuko malive zao ni shisha shisha shisha. Mafamilia zao wamestruggle, wamepeleka ng'ambo. Kazi kina Chiritu ni shisha pombe, shisha pombe na kutembea kwa hizi live zao watakataka. Wameroga watoto wenyewe, wameenda kwa waganga, wameroga watoto wenyewe. Ha? Hawezi kosa mwanaume, kila mtu sasa wewe una malaya kama Jennifer atapata mwanaume mgani? Si ati hawezi kosa, wanaweza pata wanaume ndio, lakini wanapata wanaume wenye wajiezi. Mwanaume mwenye hana mbele wala nyuma. Ona mtu kama Cindy, Cindy hakukosa mwanaume, sasa amepata mwanaume. Hebu ona mwanaume mwenye Cindy alipata. Wewe uelewe shida yako Charity, unakuja hapa na kimbelembele. Nimesema wanaweza pata wanaume lakini hawezi pata wale wanaume wenye kuna akili timamu. Wanapata wanaume wenda wazimu. Wanapata wale desperate men. Wanapata wale desperate men. Unaelewa? Wanapata wale desperate men. Wewe niambie mtu kama Jennifer anaweza pata mwanaume mwenye Chinedu amepata. Chinedu amebarikiwa, amepata mwanaume mzuri because of tabia zake. Tabia zake. Hebu niambie wasichana hapa TikTok hizi tabia mbaya mbaya. Wewe niambie ni marriage wanaume gani wamepata waka stabilize kwa relationship zao? Mara Nyakwar tupa tupa. Mara Nyakwar anatuma thighs. Juzi juzi Nyakwar amekuja amechambua na kina Big Daddy. Wanatumia kijana mdogo huyu mwenye ako US thighs ili wapate pesa. Huyu kijana anaendesha malori huko anatumia pesa juu Nyakwar anatuma thighs. Jennifer scandals after scandal, huyu after huyu, wanajaribu wanajaribu, bahati pata pata. Ndio maana siku hizi they are looking for men who can try and sustain them, but it is very difficult to get those men on TikTok because hawa wanaume wenye wako hapo wenye wanaweza sustain ni wanaume wenye wako na akili. They cannot stand them. They can only gift them, send them some tokens kidogo kidogo, pesa kidogo kidogo, but being in a relationship is no. Being in a relationship is no. And that's why mtu kama Jennifer alikuwa anajaribu kuharibu ndoa ya Chinedu. And that is what they are trying to do. They were trying to spoil for Chinedu because wameona msichana mwenzao anaenda kusucceed. Waliona msichana mwenzao anaenda kusucceed. For them wanaona huyu mwanaume haizi enda kwa ule mwanamke, wacha sisi tukule kwanza. Chinedu na and I'm telling Chinedu, Chinedu, continue praying. Hapa TikTok imebeba comment section mashetani. Huyu ni nani ananipigia simu? Hapa TikTok imebeba comment section mashetani. Chinedu, continue praying for your man. Venye mwanamke wako amekuja ndio sasa watenda wakawaka vizuri. Kuna wale watu watakuendea wakawaka ndoa yako isambaratike. And what I'm telling you, Chinedu, do not invite any TikToker to come meet my man. My man is in Kenya. Chinedu, do not do that. Have your own humble time with your man. Nimekonga nikikuita mwanamimba. Unaelewa? Jaribu kabisa and stabilize your relationship. Do not allow these people. Unaelewa? Do not, lakini unaumwa na maisha ya watu. Sasa wewe ona hata picha umeweka kwa TikTok, uko na sura mbaya, sijui unaweka picha aje, unakuja kusema ninaumwa na maisha ya watu. Moderators, kama uko hapa, hebu block hii takataka yumbwa hii. Iende saidia mamake mwenye anakufa na ukedi huko kwa village. Block hii Auntie D. Ona tu unaitwa Auntie D. Sura ya takataka. Ukiona hata sura yako jielewi. We are having a very reasonable conversation. Si walienda kwa wakawaka. Tunaumwa aje? We are calling out the wrongs. Mute and block Garcia. Enda chunga mamako huko village. Idiot.
Hapo ukikuja tunakuja na mashetani wenye wako hapa TikTok, mashetani kwanza wanaanza hapa comment section. Comment section wako yes, I've changed because of you people. Hapa mashetani wanaanzanga hapa comment section. When you call out people, leo Mr. Ndungu wametumia Mr. Ndungu nudes. Nimekuwa kwa live ya Mr. Ndungu. Nimeenda paka nikamwambia Mr. Ndungu, usipochungana na watu, these women can even spoil your job. Be very careful. Kama ni pesa wanataka patia, but usiingie in a sexual relationship with them. Hawa wanawake ni mashetani. Na wanakuwa supported na comment section wengi hapa wenye ni mashetani, tutu shetani. We will always call out these wrongs. Hebu jiulize kwa nini Chinedu amefanikiwa akapata mwanaume kamili. Kwa sababu hana tabia za kishetani. I will use those vulgar language because you people use them. Na tena ukinini nitatusi. It is not about we pia Gasia kui toka hapa. Enda ramba rasa ya mamako. Moderator block umbwa pia. Toka hapa hivi. Huyu ni Chinedu is a man. Is Chinedu a man? I'm congratulating Chinedu ya uko hapa. Wewe, nyinyi mafanzo wa Nyakwar Janeko tokeni hapa. Akili kotuna changa kabisa, changa tu hamuna hata akili. When they were trying to put their fellow woman down, where were you people? Gasia takataka nyinyi. When they were trying to put their fellow woman down, where were you people? Where were you people? When Chinedu was coming on camera almost crying, munataka kumnyang'anya bwanake, where were you people? That is what new comment section muna celebrate. Mashetani takataka nyu. Unadhani mimi naogopa? Me, as long as I don't know you, as long as you're not feeding me, unakuja kuandika takataka hapa na hata sikujui. Kwanza ukikuja kuandika hapa hakikisha uko na sura mzuri. Sio sura mbaya kama hizi zetu. Unakuja hapa huku na uko na sura personal kama hizi zetu. When they were trying to bring Chinedu down, when these wakawakas ama wakawaka hizi mashetani hapa TikTok, nyakati walikuwa wanataka kunyang'anya Chinedu bwana, nyinyi mlikuwa wapi? Si mlikuwa mnaenda hapo mna simp mnapiga piga makofi. They almost karibu wapate Chinedu depression. Unaelewa? And why was Chinedu husband after Jenny? We unajua kina Jennifer kweli? Are you normal, Faiza? Are you normal? Unajua au malaya? Au milaos unajua the way they operate? These women will come and confuse, and women, these women will come and as long as they've noticed, and I'm telling you women TikTokers, wenye wako na tabia mzuri, likes of akina Sherry Gabriel, guys, put your relationships in private. Relationship yenyu ikuwe private. The moment these women wanajua uko na mtu fulani, they will come after your man. They will come after your man. Wataenda paka kwa wakawaka wakawaka wafanye ujinga. They hawataki because wanajua maisha yao ni mbaya. They do not want you to progress. They do not want you to progress. Wanajua maisha yao ni mbaya. These women have pathetic lifestyle. I know. Very pathetic. So wanataka kuiba baraka yako. That is how they operate on TikTok. They always want to steal your blessings. They always want to steal your blessings. So be very careful. Be very careful. Ananyono guogegi. Unaelewa? Be very careful. Be very careful. And that's why I'm asking you. Hebu jiuniulize mtu kama Nyakwar Janeko. Mama mzee sasa amefika 42, 43 years old. Kelele TikTok pa Nyakwar Janeko ako na hypertension. She's hypertensive. She's hypertensive. Nyakwar Janeko mimi namjua kuzule namjua vizuri. She's hypertensive. She's sick. Nimemwambia mara mingi fanye haski. Sasa ako kwa kipindi ya lala salama. Ni kutafuta mwanaume TikTok hapa kuona kama tangukia. Wanatafuta lakini wapi? Amejaribu tupatupa kwenda kwa waganga, wapi? Unaona? Wewe niambie ni mwanaume mgani mwenye akili timamu ataenda kuolewa na mtu kama Nyakwar Janeko? Mwanaume mgani mwenye akili timamu ataenda kuolewa na mtu kama malaya kama Jennifer? Mwanaume mgani? Hebu ona mtu kama Cindy. Cindy amepata nani for a husband? Cindy amepata nani for a husband? And Cindy, hakuna mwanaume mwenye Cindy ajui TikTok. Cindy is known. Cindy knows many men who are stable. Cindy knows so many men who are educated in the name of TikTok, courtesy of TikTok. Mbona wanaume wasioe Cindy?
Mbona? Kwa sababu historia ya tabia ni ngumu. I'm a man, I'm telling you. Mwanaume kama mimi niko na taste ya mwanamke. Ningekuwa mtu kama kina Janabi, kina King Master na fall kwa trap kama hizo. Mtu kama Janabi, guys, let me just be, guys, this is just a reasonable conversation. Mtu kama Janabi angekuwa well off na angekuwa kuna masomo ingine kidogo na kuwe na pesa yake ingine kidogo. Mnataka kuniambia Janabi angefolia Cindy? Janabi angefolia Cindy? Angeenda kwa Cindy? Angeenda. Ni desperation. Hao watu wanapata tu wanaume wenye wako desperate wanawaweka. Sasa kazi yako tu ni ngono. Ndio maana anasema watu kama kina Nyakwar wako kipindi ya lala salama. There's no reasonable man that can marry such women. And I am a man. And women, I'm telling you the truth. Any reasonable man, mwanaume mwenye ako stable kabisa, kuna akili timamu, aizo wao wanawake kama hao. Especially na hizi history mko nazo TikTok, ni kutusi tu watu matusi, KUMA, sijui nini nini. Mko na watoto kwa nyumba, munyi, you are single mothers, and it is not that I'm bringing down single mothers. You people are single mothers. Mnakuja TikTok mnarusha matusi, mnapiga kelele from morning to evening, the whole night tu ni kelele. Mnakuja hapa mnaonekana kama mazombi. You guys end up looking, mnapaka mamikorogo, mnakaa very expensive baboons. Mumepiga mkorogo, mume bleach in the name of, guys, let me tell you. Nani aliwaambia light skin tu ndo wanaume wanapenda? Who told you women that light skin attracts women? Nani aliwaambia kukua light skin ina attract? Like ladies, I want to understand. Who told you that kukua light skin ina attract wanaume? Nani aliwaambia? Wanawake wanapaka mkorogo hapa hivi, hata God forbid wakuwa wagonjwa waende surgery. Sijui hata watapasuliwa aje watu. God forbid wakuwa wagonjwa waende surgery. I don't know how watapasuliwa. Sijui watapasuliwa aje. Yaani unafanya mkorogo, mkorogo paka ina affect lips. Ona Jennifer siku hizi kwa screen kana kashike nini, kana kaka bimbo fulani. A very confused bimbo. Siku hizi tu ni kelele, yeah, kelele na maneno machafu sana kwa mdomo. They might think they're beautiful but they're so ugly, and I'm sorry. Their words, maneno tu inatoka kwa mdomo yao ni chafu. Alafu unataka kuniambia ni wanawake ati kuna mwanaume amekaa akatuma, oh, that is my babe, I will marry that. Really wapi? These people just end up getting janabis. I'm not lying to you. And you know, these women are so desperate. Right now wako kipindi cha lala salama. They are so desperately looking for relationship and from these men who are so stable hapa kwa TikTok. The likes of akina Ndungu. Si Ndungu amekuwa na scandal leo kwa platform yake. Nimekuwa kwa platform ya Ndungu. Nimekuwa kwa platform ya Ndungu. Mnajua wamefanyia nini Ndungu? Do you know what they've done to Ndungu today? Wametumia Ndungu sehemu nyeti. Wametumia Mr. Ndungu, si mnajua Mr. Ndungu? Wametumia Mr. Ndungu sehemu nyeti. Nimepanda kwa live ya Ndungu dakika kidogo Nyakwar amefika. Kwa sababu mimi naye guys, mimi naambianga watu mimi mwezi nifanya kitu. I will always tell you guys the truth. Nikaambia at evidence, evidence, enda uliza mama yako, block hiyo takataka idiot. Enda uliza mama yako evidence huko village. Nimekuwa kwa live ya Ndungu. Nikaambia Ndungu, be very careful with these women. These women, number one, watakuharibia kazi, and these women, number one, they'll subject you to trolls. Kama ni pesa wanataka, pea hao. Kama ni gift wanataka, you just give them. But involving yourself in sexual conversations with them, kitakuramba bro. Kidogo kidogo Nyakwar kapanda. Hey, anafanya nini hapa? Mwanaume anaishi kwa gari, Sauti America, mwili Kenya, ana maisha. Mimi nikamweka mahali pake, nikamwambia wewe tulia. Hapa kuna chang'aa. Nikamwambia Nyakwar tulia, hapa kuna chang'aa. Hatuna chang'aa hapa, tulia kwanza. Hapa wanaume ndio wanaongea, wacha wanaume waongee, tulia. Akona nimeweka mahali pake, akashuka, akaipigia Jennifer chuo, mikorogo miwili zikakuja. Mikorogo ziwili nikaingia tu, hey, Jennifer amefly shwi, Nyakwar amefly shwi, nikasema mama yangu game over, goodbye. Hey, wakapanda guest. Jennifer ni sauti yake ni kama ya malimali. Mmoja Jennifer kuna sauti ya malimali. Unaonanga wale watu wenye wanauza malimali?
Mnaonanga wale watu wenye wanauza malimali. Jennifer kuna sauti kama malimali, anaongeanga TikTok, unaweza dhani mali kwa mali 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 amekuja. Sasa nikasema mimi nakuwa confused kelele. Nikamwambia Mr. Ndungu, hapa there's too much noise, I can't fathom, I'll come later, it's too much noise bro. Mimi nikashuka. Unaona? Nikashuka. Baadaye nikakuja nikapanda Mr. Ndungu, hao wanawake siku confuse au ukipatikana nao kwa ground, Jennifer mwenyewe rasa chapati. Rasa chapati. Amepaka mkorogo paka ameanza kuwa na we guys, wanawake hizi vitu inawachomanga chomanga inaitwaje? Kuna hizi vitu mkipaka mkorogo, kuna zile yenye hayachi spot za black inaacha spot kama ya damu damu ama pink pinkish, inaitwaje? Kuna zile mikorogo ikipata bado inatoa tu spot za black black, eh? Mmoja NYAKWAR kuna spot za black unaweza dhani ni cheetah. NYAKWAR ni kwa thighs. Thighs, mmoja thighs ya NYAKWAR iko na spot ya hata wakitumianga ule kijana wa US, ule kijana alikuwa anakuwa traumatized, kwani ni thighs ya cheetah. Inaitwa sunburn. Sasa ya ule mwingine iko hiyo sunburn. Mkorogo imechapa paka imebaki sunburn. Ya NYAKWAR paka mkorogo imeaffect mdomo, imeaffect paka mapua. Wamepanda kwa level Mr. Ndungu, pesa shu washatumiwa. These women, kama hakuna TikTok wanawake watafariki. Your life is flagged for dangerous activities and challenges. Repeated violation could result to, you know. Guys, ebu mtume love emojis. Ebu mtume love emojis hapo. Comment section, love emoji, love emoji, love emoji. TikTok, there's nothing wrong we are doing. We are just calling out bad characters that are happening on TikTok. That is what we are talking about. Naelewa? So there's nothing wrong we are doing TikTok. We are just calling out bad characters. We are safeguarding social media platform. There are people that practice witchcraft on social media. We are trying to sensitize people to be very careful TikTok. So there's nothing wrong we are doing. Our live includes very, very, very good and reasonable content. So there's nothing do good bad we are doing TikTok. Good by TikTok. Ha, love emojis, love emojis, guys. Sasa hivyo ndo tabia yenye watu wanafanya. And it is so wrong. Guys, listen. We cannot be living in an environment where mediocrity inafanyika and we continue supporting mediocrity. Mimi, I will always stand tall. And I will always tell you guys what you're doing, it is wrong. If you feel I'm your enemy, then that's your problem. If you feel I'm your enemy, then that's your problem. If saying the truth is, it makes me be your enemy, then that's your problem. Mkitumia Mr. Ndungu sehemu nyeti, mnaenda mnatumia Mr. Ndungu sehemu nyeti. I'm coming to call you out kwa live ya Mr. Ndungu, mnakasirika. Are you guys normal? And mimi ndo nilivurutwa tu hapo. Mr. Ndungu akaniambia Don, Mr. Ndungu amenivuruta akaniambia Don, hii TikTok na kuonanga uko wewe ni msee reasonable sana. Na watu wengi wa agree na wewe kwa sababu ya facts zako na kuonanga sana Don. Wewe usema kweli. And I just want us to have this sober conversation. These people did this to me. Nikamwambia Mr. Ndungu, this is the business they do. Hawa wanawake kama sio ba ni kutafuta wanaume kutuma sehemu nyeti na kukuja kucheza games TikTok na kubadilisha wasichana wenyewe kwa pombe. Ona mtu kama Chiri. Mtu kama Chiri nani siku hizi Geti siku hizi ni kama ameanza kuchanuka. I think Geti wazazi wake wamepiga magoti chini, relatives wamepiga magoti wanamwombea. Mtu kama Chiri wamegeusha Chiri zombie. Chiri tu ni shisha, msichana mrembo anavuta shisha, unaweza dhani hata ni sijui ni Subaru, hata Subaru itoi moshi hivyo. Utadhani ni lori ya diesel. Msichana anavuta shisha mpaka pua inatoka kwa mapua, inatoka kwa mdomo, moshi inatoka kwa masikio, inatoka kwa mdomo, inatoka kwa mapua. Honestly speaking, we cannot be having such environment. We cannot be having such society kama hiyo. Alafu mnafurahi tu, umeleta mtoto kwa live yako, wewe mnacheza, mnaweka mziki, mtoto wenyewe anakunywa shisha na lewa, mtoto wenyewe anatumianga tu pesa, unapeleka shida kwa mtoto wenyewe, mpaka mtoto hata anasahau familia yake. These people wamefanya mpaka hata hawa watoto wamesahau family. They are not even helping their families. They are so entitled, hawa watoto lazima wawasaidie. How many times mnaomba watu pesa tu kufacilitate lifestyle yenu? Mko na pesa mnaenda, nisaidie kwa viatu ya mtoto, nisaidie kwa kitabu ya mtoto, nisaidie kwa nini? Like guys, it is wrong. Mko na tabia mbaya hapa TikTok na mkikatazwa hamtaki kusikia. Mkikatazwa hamtaki kusikia. And I'm telling these women, the only men that you can afford to have are men like King Master, men like akina Janabi.
Very desperate men. Wanaume wenye wana mbele wala nyuma. Alafu kuna wanawake wengine hapa niko na issue na nyinyi. There are some women that are supporting King Master, niko na issue na nyinyi. Nyinyi wanawake mna support King Master, mnamweka paka anaenda kukula ugali na chips na nyama na yogurt kwa hoteli, anafungua kamera. Guys, nini mbaya na nyinyi? Nini mbaya na nyinyi? Guys, even if you are supporting King Master, come on. Hebu mchanue King Master. Nyinyi wanawake wenye mna support King Master, mnaweka King Master anaenda kununua chips na nyama na yogurt. Yogurt anakunywa na straw kwa glass. Honestly speaking. Nyinyi wanawake wenye mnafanyia King Master shopping, mnaweka King Master parade mafuta na parade viazi na parade kitunguu na parade mboga kwa kamera. Wewe mimi sijui kama wewe ukikuja kuandika hapa nina chambo na malaya tuna kublock. Comment section, moderator block hao watu. Block. Ukikuja hapa kusema nina chambo na malaya, block. Huyo sio level yangu. Mwende mkiona mtu kama akina Janabi wamefungua live mpeleke hizo comments huko. Huyo malaya na mimi ni mtu tofauti sana na huyo malaya. So hao wanawake wenye wana support akina King Master, tafadhali mwache kuweka King Master kwa hiyo maisha. Nyama aenda fungua kikula nyama. KFC aenda fungua kikula KFC. Shopping aenda fungua kikula shopping. No guys, tafadhali ebu tafadhali stop doing that to King Master. Muchanue King Master. And I'm telling my friends wenye uko karibu na King Master, akina Collins, muchanue kijana. Muchanue kijana. Muchanue kijana. So congratulations Chinedu. Chinedu, umefunza wanawake adabu. Umefunza hawa wanawake adabu Chinedu. And that is good. I'm so happy for you. Chinedu is only the ni msichana tu hapa TikTok nimeona relationship yake imesimama and amepata a very reasonable man. Kwa sababu gani? We mnaweza compare Chinedu na ule malaya? Can you compare Chinedu na ule malaya? Honestly speaking, can you compare Chinedu na ule malaya? Huwezi compare Chinedu na ule malaya. You cannot. Chinedu ako kwa level yake. Wewe jiulize mbona huyo Collins hakuendea ule malaya akachoose Chinedu? Mumuulizeni, where was she by the time Chinedu was trying all her best kupata huyu mwanaume? Where was she? Where was she? By the time they were trying all the best to spoil hii relationship ya Chinedu, mulikuwa wapi? Nyinyi sasa mna support. Where are you? Unless nyinyi ni mashetani kama hao. Na mnajua mimi sitishwi na comment section, sitishwi na mtu yeyote. Where are you? Hao watu karibu wapate Chinedu depression. Right now wacha sisi Chinedu wapate depression kabisa. Walikuwa nadhani sijui by the time bwana Chinedu anapatia Lions, you thought you were gonna win that man. No. Chinedu alipiga magoti chini na akaenda kwa Mungu wake akaambia Mungu Baba, unajua mahali nimetoka na huyu mwanaume. God, you know how much I've been praying to have a man in my life and a good man, a good woman. God, Mungu unajua sijaenda kwa waganga and I don't believe in the power of witchcraft. Na Chinedu alikuja hapa akaambia wasichana, nimewachia Mungu. When we knew relationship ya Chinedu imesambaratika, Chinedu came here and told these girls, nimewachia. Na walitusi Chinedu mara ngapi? Guys, hawa wasichana walitusi Chinedu aje? Mpaka wakiita Chinedu tasa. Chinedu cried, Chinedu wept here. I called Chinedu and I told Chinedu, Chinedu, unajua nini? Hatujuani, but I'll tell you what, my sister, go down on your knees. Na huyo Collins nikaongea na ADM, nikamwambia bro, hawa wanawake chungana nao. They will be your downfall kimaisha, kimawazo na kifedha. These women are wicked. I'm telling you, these women are wicked. Hawa wanawake ni mashetani. And this has got nothing to do with weave. I've studied these girls, so me, I know them. Wanawake wenye wana sacrifice wanaenda kwa waganga kushika wanaume. Wewe unadhani wanawake wanakaaje? Wanawake wenye wana sacrifice wanatoa pesa wanaenda kwa, alafu wanasema ati walikuwa tricked. Kwani nyinyi watoto wadogo mnakuwa tricked? Like, are you, lakini hata comment section nyinyi sometimes mnakuanga wajinga.
Oh, we understand you are tricked, mulidanganya, blah blah. And I'm like, wamama wakubwa tu tumatiti tu kubwa tunaenda kusympathize na vitu za takataka. Muna sympathize na vitu za takataka. Moderator, hebu block mtu mwenye bibi ni sura mbaya kama inakaa, sura mbaya inakaa kama ile haga ule malaya. Block ya bibi. And next time ukiandika kama we learn to construct a better sentence, start with a capital letter. Unaelewa? Hapa ni watu wako kama wewe. Huh? So Chinedu, and what I'm telling you Chinedu, moderator ni block. Kama kuna moderator block takataka umbo inaitwa bibi. And I'm telling you Chinedu, do not allow these women, they're very evil. Don't allow these women next to your man. Hani wanawake tabia imeoza. Hakuna mwanaume reasonable anaweza end up na mwanamke kama huyo. Kama hawa hakuna. And that's why I'm giving you an example. Ask yourself, how come Cindy did not get even a stable man? How come Cindy just ended up with Janabi? Among all men wenye wako TikTok, how come huyo malaya alikuanga tu amechizi, huyo malaya mwingine mwenye ako na matako flat kama chata chapo afadhali chingo na chapo zinakuanga hata hivi. How come Cindy alikuanga tu ako tu obsessed na King Master? Si kuna wanaume hapa wanamjua akina Kene, mbona akina Kene hawezi katia mtu kama huyo? Mbona wakina Steve Nice, wakina nani hawezi katia? Wakina Steve Nice kazi yao tu ni kupatia wasichana pesa. The only thing they get from people like akina Steve Nice ni pesa tu. Tu pesa. If people like akina Steve Nice want to be in a relationship, wale ni watu wako very stable in mind. They look for reasonable women. They look for reasonable women. Mimi ni mwanaume, I know. Ninajua akili yetu sisi wanaume, sisi akili yetu tunajua, we talk to each other. Wanaume wenye wako na akili stable, kuna types za wanawake wanapenda, sio takataka na milaya kama hizi. Unaenda kuoa mwanamke mdomo mdomo takuwa asubuhi mpaka jioni na nuka tu na matusi. Eh? Inanuka tu na matusi, inanuka tu na matusi. In the name of getting viewership on TikTok. And address na watu tu na we Jennifer kwani anafanyanga mali mali? Guys, hebu naulize. Huyo msichana kuna mali mali anafanya mali. Msichana anaongea kama ule mtu wa mali mali, male kwa male, male kwa male, male kwa male, 50 50, 20 20 bei. Kwani anafanyanga mali mali? Msichana anaongea unaweza dhani sijui, hey, anaongea kama tractor. Tabia imechafuka na wanatusiana, wanafungonga live, wanatusiana, mtoto yuko kwa nyumba. Wanatusiana na mtoto yuko kwa nyumba. Mtoto anasikia matusi. Mtoto anasikia matusi. And one of the reasons why nowadays I even love Kolo, Kolo alidistance mtoto wake kwa stories za TikTok. Hata mimi napiganga Kolo makofi siku zote. Huyo naye Kolo alikuja akadistance mtoto wake kwa maneno ya TikTok. Ex wa Kolo tunamwonanga anakuja TikTok, but huwezi ona mtoto ako hapo next. Hawajali, wanarusha matusi pe ta, ta. Watoto wanasikia. And you know that when kids are growing up, their minds are so sharp. Hawa watoto, sisi mind zetu haziko sharp by the way. Moja, when these kids are growing, their mind ina digest everything. Ndio maana unaonanga watoto wanakuanga very sharp and very smart. The smartest human beings wanga ni watoto. Wana pick vitu very fast, very fast. Sisi mjua sasa akili imechoka, imechapa panel beating, umechoka, ma relationship imekuchapa, ma stress ya ndoa, finances, umetukanwa, maisha imekusa, akili imechoka. But hawa watoto bado wanagrow, akili iko sharp. Wanatoa matusi yote na watoto wako hapo. Their kids are picking. Kidogo kidogo unasikia watoto wanatusiana makuma, kuma huko shule sijui nini nini. Naonanga mama yako TikTok watu wanasemanga anapakanga mkoroga na tusingi watu kuma sijui nini nini matako tili nini mama huyu anatusingi watu. Hey, you can imagine. Shida iko wapi sasa? Hebu ona sasa mtu kama huyu. Ando hizi ndo matakata. Sasa huyu ni nani? Karembo wewe tulia. We peleka lesbianism mbali Karembo. Oneni takataka kama hizi. Oneni takataka kama hizi.
And that's why I always say, yani this app imebeba madwanzi. Watu wako na akili shegebidu. Watu kama ndio unaweza pata hata wana practice umalaya, hawana issue. Watu kama ndio unaweza pata hata wanalala na mwanaume hapo na watoto wao wanaangalia. This kind of people supporting mediocrity. Watu kama ndio wanasema it is okay for a woman kuchukua sehemu zake za nyeti na kutumia tu mwanaume in the name of trapping those men. Like what they did to Mr. Ndungu today in the morning. And I said I will call them out. Kama mjui story ilianza wapi, ilianza asubuhi. I said I will call them out. No, don't call me now. Huh? Hiyo simu ingine inawasha light. I said I will call them out, and me calling them out. Mimi, so the only thing they can do is just open a TikTok. Matusi, yeah. After that, and they are sick. Au wengine ni wagonjwa. Ule mwingine is hypertensive. Ule mwingine is hypertensive. Hata kufungua live kupiga kelele anajiua. Nilimwambia kufungua live kupiga kelele anajiua. Ule mwingine is hypertensive. Amujui tu, mimi nilimsaidia. Ule mwingine ni hypertensive. Huyu mwingine amefungua live kila ugonjwa tu wanapata. Ugonjwa tu. They do not want to realize, they do not want to call a meeting, to have a meeting with themselves, wajiulize, kitu tunafanya inatu benefit na nini? We are single mothers, we have children in the house. The more tunarusha hizi matusi TikTok, what are we doing to our children? What are we doing to our children? The more tunafungua TikTok tunatusi ma KUMA, sijui matako, sijui manini nini, watoto wetu wanasikia. The more we are on TikTok and we are living in one bedroom house and our children are supposed to go to school tomorrow in the morning and we're making all this noise overnight, what are we doing to our children? What are we doing to our children? That will never cross their mind. Their obsession is TikTok. Their obsession is 1 TikTok, 2 TikTok, 3 TikTok, 4 TikTok, 5 TikTok. That is what they do. That is what they do. That is what they do. They don't even care about their children. They're making money on TikTok, wanacheza tap tap, wanapata pesa. But bado wako kwa inbox ya watu, nilipia kwa mtoto school fees yake nani, sijui nini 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 nini. Rent, very greedy. And today when I had a conversation in the morning na huyu Ndungu kwa live, akamwambia this is what is happening kwa hii live. These people are so greedy. Very greedy. Very greedy. Chinedu mnaona alifungua TikTok akafanya biashara yake. And Chinedu is doing way much better now. And me, congratulations, me, I love that girl. Congratulations, Chinedu. Those are the kind of girls that you open a live and you clap for them and you congratulate them. Chinedu amepata mwanaume yake mzuri, akona pesa yake kidogo, amemsaidia, wamefungua hii biashara. Sasa wanaonea Chinedu, hao wanawake wako na wivu. These two women, these two women, these two women are demons. Ile wivu yenye wako nayo iko hapa, iko hapa. Chinedu amepata mwanaume yake, wamefungua hii biashara, wamefungua hii biashara, wamefungua hii biashara, na anaendelea polepole, anaendelea polepole. Lakini hao kazi yao ni kulewesha tu watoto wa watu. That's the only thing they know, ni kulewesha tu watoto wa watu, kutumia wanaume sehemu nyeti na kukuja kutaptap. Kulewesha watoto wa watu, that is all they do, ni kulewesha watoto wa watu, kutumia wanaume wenye wako na pesa sehemu nyeti na kutaptap. Ni nini tena wanafanya? Hebu guys, ni nini tena wanafanya? Ni nini tena wanafanya? Umbwa koko ni kuma mamako. Enda huko gasia hii. Ni nini tena wanafanya? Wewe utabaki hapo. Ni nini tena wanafanya? Huyu ni nani ananicall wewe? Kidogo.
Yeah, so that is it. Halafu na nyinyi comment section, unajua another thing, comment section imebeba matakataka tu. Comment section imebebanga matakataka wengine. Mimi hapa, by the time I will be ending this live, wacha nionyeshe, let me tell you. That's when naambianga comment section sometimes wengine wenye hata mreason. By the time I will be ending this live, nitakuwa nime withdraw like 300 shillings. Sasa wewe mwenye unarusha matusi za takataka and we are having a very reasonable topic, TikTok inakusaidia na nini? Huyo mwingine mwenye amefungua live, by the time hata ana end live yake, anaweza end hata anaweza kuwa anapata hata 5000 or even 10,000 shillings. Wewe nini hii TikTok yako inakusaidia na nini? What is your TikTok helping you with? You need to ask yourself, hiyo app yako wewe mwenye unanisikiza, mwenye unanichukia, uko na sura kama mbilikimo, hiyo app yako inakusaidia? What is it helping you with? What is it helping you with? When you call out bad characters, wewe kukue kazi yako ni kuja kututusi. Na unatumia bundle zako. Unaelewa? Unatumia bundle nani? Karis, can you just chill? I finish this thing, bro. Inakusaidia na nini? And you know, watu wenye wanarusha matusi, look at their levels. If you want to know that TikTok also has some people wako comment section are so stupid, so stupid to the core, look at their core, on a level zao. On a level zao. Well, number one, hata hiyo ndio kitu Mr. Ndungu alikuwa ananiambia. Mr. Ndungu told me today in the morning, and that is someone that I've never talked to. Mr. Ndungu told me, "Don, utaangalianga comment section. Ukiona mtu mwenye anakutusi pale comment section, number one, angalia level. Don, huwezi ona mtu mwenye ako level 25, 26, level 30, level 40 anarusha matusi kama watu unapata sijui level 2, level 3, you will never get." Sasa hawa watu wenye wako comment section wenye wanachonga matusi za ujinga, utapata number one, they have so many problems. Number two, huwa kuna ma issues na ma school fees, kuna issue na mandoa, kuna issue na makutu, and so many of them are women. If you look up hapa utaona wengi wao ni wanawake. Right now is 7:24. Mimi ni mwanaume niko nje. Wewe kama mwanamke uko hapa kwa comment section na utapata ako na watoto, hajafikiria anapikia watoto nini? Unaelewa? Obsession ya TikTok kutusi watu, obsession ya TikTok kutusi watu. Many of them are in Kenya. Huwezi pata mtu mwenye ako US anaandika ujinga kama hizi. Huwezi pata mtu mwenye ako UK, ako Germany anakuja kuandika ujinga. You will never. They are just desperate people, very stupid, clueless, non-educated. They are so full of like mediocrity hapa kwa comment section. They are there. Unaelewa? Ukiangalia wakikutusi, enda guys, just it's like right now, enda to an example, utaona wenye wanatusi wanaweka matusi, enda tu type DP yao hivi, angalia profile zao. Kuna mwingine hapo, acha nionyeshe. No, hii simu iko na light. Enda kwa profile zao, profile zao ni shida, profile zao ni shida. And these are the people supporting mediocrity on TikTok. These are the people supporting. When Chinedu was almost dying of depression, wakina Jennifer wakipatia Chinedu depression, hizi masura takataka ndo walikuwa wanaenda wana support comment section. Hizi matakataka mingi, some of these takataka yenye kwa comment section ndo walikuwa wanaenda wana support because tabia zao zina rhyme na watu kama wakina Jennifer. Tabia zao, mind, akili zao zimejaa chang'aa, akili ziko kama akina Nyakwar. Utapata mikorogo zimejaa. Leave alone. Oh, akina Nyakwar is just an example of mikorogo. Hapa comment section ndio imebeba mikorogo mingi sana. These people have very many problems and they will come and project on people that they do not even know. They do not even know. They do not even know. I even don't know you in person. I do not even know you in person. Mwenye analia hapa hivi una mute. Unaelewa? Wewe unalia unafaa uende ulie kwa matanga ya kwenyu. Me, I will always tell you people the truth, whether you like it or not. Mimi siwajui, nitawaambia ukweli. Mnanisaidia na nini? I have friends here. Hii TikTok imenisaidia right now. Hata nimepata clients right now. Mimi niko safarini, I'm going to work for a client.
Niko safarini, I'm going to, that is how TikTok has benefited me. Niko safarini, I'm gonna work for a client. Like right now niki withdraw, sahi niki end live yangu, by the time I end this live of mine, naenda kupata like 500 and something thousand shillings. The base, mambo the base. Unaelewa? But you cannot be those people munakuja tu muna troll watu comments, muna troll watu, unafungua live. Na we comment section uko na shida. Uko na shida. This is a reflection of the evils and the rots that are happening in our society because wait, tulia kwanza. Huyo ni boy wangu. These are the evils inafanyika kwa society because mkiambiwa hizi ujinga mnafanya mtaki kusikia, na ni nyinyi hapa ndo mtakuwa, nyinyi ndo tutapata, "Hey, mtoto wangu ni mgonjwa, hey, mtoto wangu ako mgonjwa," sijui ni nyinyi. It is the same same people. "Hey, Don, mtoto wangu amelala njaa, mtoto wangu hajakunywa uji." Ni nyinyi. "Hey Don, mama yangu." So Jenifer tulichangia mamake. Huyo si alikuja hapa mama yake. Hizi mdomo mko na. Huyo si alikuja hapa mamake with all the monies you get on TikTok. So ulikuja hapa tukachangia mamako. So there's no difference between you na yeye. It is still you people wenye mnakuja mna troll watu, mnataka usaida mna troll, mnataka usaida mna troll people. Mko na shida. And me, I will tell you, and I've always said this, the biggest bullies on TikTok are the comment section. The biggest bullies on TikTok are people from the comment section. Those are the biggest bullies. Na unajua kwa nini ni mabullies? Because statistics inaonyesha hawa watu wako na depression. Some of them are projecting on innocent souls that did not even hurt them. Utapata sahi, like I'm saying, it is 7:28. Uko hapo na uko busy. Wewe utapata watu wa US, watu wa US hawezi weka matusi hapa hivi. Watu wa UK wako hawezi weka matusi hapa. Ni watu wanashughulika, wanajua nini iliwapeleka huko. Sasa uko pale Kayole. Hey. Sasa hapa tu hujafikiri unakula nini. Uko busy na wifi ya jirani kwa live ya Don. Yaani Don anakupatia headache paka uko busy tu kwa live ya Don unatusi Don. Uko pale Mathare. Network ya 10 bob, wifi ya 10 bob. Huyu mwanaume anakanga, huyu mwanaume avai dera. Umbo mwanaume. Pa, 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 pa. By the time na end live, unatafuta live ingine. Nani tena naweza enda? Because niki end live utakuwa mahali pengine tena. Nimemweza, nimemweza. Na mimi hatujaniweza. Let me ask you, how does it feel abusing someone that you've never even met? Unaona hapa TikTok, let me give you an example. Unaona mimi kama na kina Nyakwar, kina Jennifer, you know we've met in person. We've met in person. Sasa hule akiniongelelea vibaya naweza feel because we've met in person. Mtu kama Peter Q akiniongelea vibaya naweza feel because we've met in person. Watu kama kina Kolo nini, akina King Master. We, huu King Master mwenye tulikuwanga tunatusiana naye, si mlituona na King Master Homa Bay kwa matanga mali safi, we ate together. Nilikuwa ninaona tu nyinyi watu kwa umesema, I'm like, yay. So the comment section, you have problems. You have problems. And you people have a lot. Me, by the way, I'm not even seeking any help from you people. You have a lot of problems. And the more you continue like this, the more your problem will increase. The more you continue like this, the more your problems inasonga. Inasonga juu. And most of us have problems. Inasortiwa, inasortiwa, inasortiwa. Unaelewa? How does it feel unakuja kutusi hata mtu mwenye hakujali? Uko hapo unatusi mtu mwenye hakujali. So me, I will tell Chinedu, wherever you are, Chinedu, I'm so happy for you. I'm wishing you all the best. The best you can do, Chinedu, continue praying. Continue praying and covering your man with the blood of Jesus Christ. Kwa sababu hii TikTok imebeba watu wenye kuna wivu za takataka. They will do everything to make sure that umepata ka downfall because wewe umesucceed kuwaliko. Wewe umesucceed kuwaliko. Alafu nilisikia mwingine alifungua live. Kuna recording nyingine nimeona kwa Mamoti alipost hiyo kitu. There's someone mwenye alikuwa anasema sijui Chinedu aliachana, sijui nini. We enda lia kwa matanga ya mamako.
Unaona hii machozi, ungoje upeleke kwa matanga ya mamako. Ehe. Hiyo machozi peleka kwa matanga ya mamako kama matanga ya babako. So kuna mtu nilikuwa nasikia anasema sijui Chinedu aliachana na bwanake, and I'm like, yo, are you guys even normal? Alafu kuna mtu nikasikia sijui anasema sijui anakuja kutaja jina Kiki the Boss Queen. Ati Kiki the Boss Queen ataenda kuiba pilau kwa matanga ya Kiki ya Chinedu. And I was looking at this person and I'm like, does this guy know the relationship between Kiki the Boss Queen and Chinedu? It's very tight like this. Niliona huyu jamaa anajua hata relationship ya Chichi, Kiki na Chinedu. Hawa ni mabeshte, these are the strongest pals on this TikTok. Hii TikTok ninajua kina nani ni marafiki. Kama kuna urafiki ya ukweli, I know people are good, very good friends here. Kama kuna marafiki wenye wameshikana vizuri kwa hii TikTok, I know many, but one of them ni Chinedu na Kiki the Boss Queen. Kiki the Boss Queen na Chinedu ni hivi. Wanajua wametoana wapi. Wanajua wanasaidiananga aje. And that is why I always tell you people, tafuta wale watu wenye utainteract nao vizuri, tafuta wale watu wenye utasaidiana nao vizuri. Mimi nakaa mia, viewership hainisaidii. You can drop, watu wanaweza drop hata mfike hapa watu 20, 30, we'll still have a conversation. Kwa hii TikTok, I will not miss those 1, 2, 3 people that are my very good friends. I will not even miss 10 or even 20 people that really believe and trust and do support me. I will not even miss people that I continuously talk to on phone. Na tunaheshimiana kabisa. And that is how well I've, hey, nimeona mtu mwenye ninajua guy. Mi nashangaa amenispot aje. Yeah, so hapa TikTok kuna wale watu wametumia TikTok vizuri na wakapata very good friends. Very good friends. Friends that you can share positive things with. Friends wenye watakupiga wakwambie, "Don, hapa naye hujaenda fiti. Hapa naye I think you've done this and this." Friends that kama uko na project, you'll have a conversation with them and they will come through for you. And that's why ninawaambia, ninauliza, wewe mwenye uko negative hapo, do you know the reason why things are not working out for you? Unaelewa? Because mimi watu ukinitusi mimi unijui in person. Unaelewa? Do you know the reason why things are not working out for most of you? It's because you are so negative on everything. It is because you support the evils that are happening in the society instead of you correcting. Kuna watu hapa mtaona hata mtu anauawa pale na utakuwa unacheka auawe. There are people here. There are devils. Kuna mashetani hapa. Utapata hapa kuna mtu atakuwa anauawa pale na atakuwa anacheka, mbona unaenda kumsaidia, wacha auawe. Ukiona mtu anakimbia kwenda kusaidia, uko na kimbelembele, uko na umama, vaa dera. Utaona watu hapa vi comment section, kuna mtu pale anauziwa sumu na unajua huyu anauziwa sumu and you'll be celebrating, "Ah, wacha kunywa sumu, sasa amejipeleka mwenyewe." And that is the, like, hizo ndo vitu inafanyika. Unaona vitu inafanyika pa TikTok. I was having a conversation with a friend of mine. Nikamwambia, do you see the things that are happening on TikTok? It's a reflection of what is happening kwa society, kwa ground. Unaona? Unaona hawa watu wenye wanarusha matusi hapa hivi. Kuna issues wako nao na majirani. Mumetusiana na majirani, unachukia jirani, unasengenya jirani, unasengenya jirani from morning, kaona kalenda kametoka. Ona kameenda kumwaga sufuria ya ugali, hata kanakulanga tu ugali, hata kaezi kula nyama, kanakula sukuma from Monday to Monday. Ona ule amefanya nini? Ona sijui bwanake anakaa nini? Ona sijui sura yake kanakaaje? Ona watoto wake wanakaaje? That is how they are. Kwa ground wako hivyo.
Guys, there's no reasonable person. Unaona watu wenye wanarusha matusi hapa hivi, they are not normal. Like, things are not working out well for them. Ule mtu tu mwenye maisha yake iko tu sawa, iko tu sawa, huyu Don baadaye anasema nini? Ah, huyu Don, I don't agree with him, but let me pass. Ah, huyu jamaa si agree, tumeacha nitoke. That's a reasonable person. Ah, mwingine, huyu Don, what kitu Don anasema ina make sense. This guy tuatese, you have a point. Hata waandikingi maneno mingi. Unaona watu wenye wako reasonable, wenye wako na kila, hata waandikingi maneno mingi comment section, but utapata dwanzi ana maisha, hajasoma, sura mbaya, inakaa mkokoteni, sijui nini, ataandika pa sentence hata paka TikTok itakata maneno ingine, hata post. Ata post. Oh, they will write a lot. Unaona watu kama madwanzi kama hao wataandika a very long sentence. And that is the law of psychology. Most of us are so smart. Naelewa? You will see them writing a very long sentence. Hata paka TikTok inakata hizi text some words, alafu wana nini, wana post. Some of them do not even know how to construct a sentence. But people are so reasonable. Hata maandishi yenye wakiandika hapo utasema, huyu ni mwerevu huyu. Huyu ni mwerevu. So start ile app yenye uko nayo, the app that you have right now, jiulize hiyo app inakusaidia aje. Let me just do this. It's okay. Six. All set and done. Yeah. Good. Low power mode. Oh, nilisahau kubeba chaja yangu ya hii simu. Oh, Jesus. Nimejiwaste. Forgot to carry my charger. Do I do this now? Good. So, good Dubai. Yeah, so that's how it is. Alafu comment section also. And I've been telling you people, a lot of you people need, munafaa kuanza, start learning on how to work on yourself. Start learning on how to work on yourself. Utapata kuna mtu amekaa tu hapo hivyo, hujui hata health yako ikoje. Haujui hata health yako ikoje. You're just busy abusing people that you do not know. Uko tu busy unaingililia maneno hujui, but you are suffering with diabetes na hujui. You are suffering with high blood pressure, uko hypertensive hapo na hujui. Cholesterol imepanda juu na hujui. Hata hutaki kusimama, utapata hapa asubuhi ikifika. Every day in the morning I wake up naenda ku exercise because I said me, I always take care of me. After TikTok, I make sure I take good care of myself. Mimi hata uvitoro watu wanasemanga hapa TikTok, hainiingilia hapa ndani. Anasemanga mimi niko na roho ya chuma. Utapata mtu yuko tu hapo hivyo na unagonjeka, uko na relative ni mgonjwa, mama yako nyumbani ni mgonjwa, babako nyumbani hajiezi, hauna hata venye unaweza jisaidia, but you can afford kupata 10 shillings ya kubuy data kuja kutusi watu. Wewe utapata hata una battle conditions zingine hatujielewi, but you can afford to sit there, buy data and abuse people. Let me tell you how we take care of ourselves. Wacha nikushow right now. Let me just, wacha nionyeshe example tu sahi sahi. Nionyeshe example as you are here, nionyeshe. Haya, kidogo tu. Where is this? Because this is the most common problem that people deal with. But since huko tu hakuna akili ya ujinga, hata hujui nini inafanyika. Kidogo tu. Nataka kuwekea challenge hapa alafu nionyeshe kidogo tu.
Kuonyesha challenge nyingine, alafu nionyeshe mtu, alafu nipandishe mtu hapa nimuulize swali na alafu nimpatie thao. Sai sai kidogo tunataka kuonyesha. Haya, si ndio imenini? Kidogo nionyeshe. No, imekataa. Wacha nifunge tena nionyeshe. Baki na watu wako 100. Haina shida hapa, hata tukibaki na watu 26 tuko sawa. Hiyo akili yako ya watu wa 1000 enda kwa live wenye wako 2000, 3000. Hapa onga tuko sawa, we don't complain. Hapa mmoja hata uzuri siwezi baki na watu zero. Unaona? Hata nikinyamaza tu siwezi baki na watu zero. Kidogo tu. Ya, nimembo. Wacha sasa nionyeshe. Alafu nipandishe mmoja hapa hivi akuje nimuulize swali kidogo tu. Flip camera. Hawa watu wa comment section watakataka mmoja tu. I want to tell you how this TikTok works. Eh? Acha nionyeshe. Munaona? Acha ni flip camera. I thought nime flip. You see this? This is my pressure right now. 126 over 78. Very good. That shows that I've been working on myself. Wengine mwende waambie wafanye hizi vitu. Hata wako na pesa hata wezi buy. Watu wataki kujali hata afya yao ikoje. Unaelewa? So hatuendi matusi ndio tunarusha. Sasa huu wa matusi wacha nikupandishe. Nataka kukuuliza swali alafu nikupe thao. Panda. Anaitwa nani? Yeah. And I see you are a man. Panda. I want to show you how TikTok works. Wacha niangalie watu wenye wako na matusi. So unaona tu where is panda. That's a reflection that people are cowards here, unaelewa? Haizi panda, wacha nitafute mwingine apande. Huyu anakuanga kwa gari kila siku. Wacha nipandishe huyu Miss Cherop. Na umenifollow, uwezi pandishwa, uko level 2. Inaeleweka. Nani tena? Aki ni mwanaume. Thomas, hebu acha nipandishe, haizi panda huyu. So you see? Hakuna. Unaona? Hao watu wenye kuna hizi level za matakataka huwezi pata mwenye anapanda because nataka kuuliza moja swali na nimpatie thao sahi. Mmoja tu nimuulize tu thao kwa kitu nimuonyesha sahi. I just one. That's something. That is how TikTok works. That's TikTok for you. Education zero. Thinking capacity zero. Unaelewa? Oh, sawa. Thinking capacity zero. Ulikula macho ya samaki. Kuja hapa sasa nikuulize. Nataka nikuulize swali Rosin. Nilikula kwa matanga. Sasa huyu ako level 0. That's how they are. Hakuna. Kwani King Master anafanya nini hapa? You see how TikTok is? Hapo sasa, that's where they draw the line. That is where they draw the line, by the way. Si nimeona mtu kama King Master hapa. Alikuwa anataka?
We, Don King.
Hey.
Ni aje?
Poa sana.
Nini? Sijui shida ni nini. Nimeona umeteta sana. Shida inaweza kuwa ni wapi?
Mi kawaida yangu muteta, I'm just calling out the wrongs that happening. Hao watu walienda wakatumia Mr. Ndungu sehemu nyeti asubuhi. Ama rafiki zako mmoja wao. Sasa nikapanda kwa live ya Mr. Ndungu, Nikamwambia Mr. Ndungu, be very careful these people. Wakapanda wote wawili, mmoja ndiye alipanda akaanza, akaenda kuita ule mwenye ako na sauti kama male male, ule mwenye anaongea kama tractor, unaelewa? Baadaye wakakuja na makelele, nikamwambia Mr. Ndungu, mmoja mimi mama sipendingi kelele, wacha nishuke, tarudi baadaye. Mr. Ndungu akashare live akaniambia wametoka, nikarudi. Nikasema sasa hawa sasa nitakanyaga vizuri, unaelewa? And they are doing the same same thing they try to do to Chinedu because Mr. Ndungu is in a relationship with someone. Sasa hii story sehemu wapi? Sasa hii story wamezoea. And that is what they did to Chinedu, trying kutumia bwana Chinedu sehemu nyetu to try and kusnatch Chinedu, kusnatch huyo your namesake atoke kwa Chinedu. Wakiambiwa ukweli wanakuja kurusha matusi. Kurusha mainini, Kiswahili yangu iko sawa kweli?
Mr. Ndungu ni nani?
Wewe, hujui Mr. Ndungu wewe, kwani uko TikTok gani?
Who is that?
Huyu gifter mwenye anakwanga mambo mbaya. Ukisikia tu anybody, any man related to this woman, unajuanga to this man lazima kuwe loaded, ni gift ama ako loaded. AKA Azakapela, tupa tupa, mwingine tena pale. So unajuanga watu wana associate na watu wa aina gani? Na unajuanga character yenye wanafanya, tabia zenye wanafanya kwa wanaume. It is not something new on TikTok.
So Mr. Ndungu ni Zakapela.
Mr. Ndungu sio Zakapela. Ai, wewe, kwa hujui Mr. Ndungu wewe? Mr. Ndungu atembii na Gen Z. Anatembea na Gen Z Goliath, I don't know. Mr. Ndungu ni gifter fulani hapa TikTok.
Okay, sasa shida iko wapi? Because kama Ndungu alitumia sijui nani pesa ama nani pesa, shida inaweza kuwa ni nini? Umejua maybe.
Sio story ya pesa, alitumiwa sehemu nyeti. Listen, Mr. Ndungu alinipandisha kwa live yake akanicomplainia, akaniambia Don, we na kunangu na kwa mtu reasonable na kuna vitu unasemanga hapa hivi that do make sense. This is what these people did to this, na wanaharibu jina yangu. He was being trolled by one of the wakawakas. Mimi nikapanda nikamwambia that is how these women are. There's nothing good that you'll expect from them when things don't go their way.
So, nani alitumia Ndungu kuma?
Unaelewa? Mmoja wao, sitaki kutaja jina, but mmoja wao.
Mmoja kati ya nani?
Unaelewa? Moja kati yao wao nini hao wachawi wawili hao. Sasa mimi nikakuwa hapo.
So mwenye alitumiwa kuma alikuja kukomplainia.
Mwenye alireceive. Mwenye alireceive ndiye alikuwa na complain.
Oh, mwenye alireceive kuma alikuja kukomplainia.
Walimtumia na wanaenda kuharibu jina yake huko. Mpaka akasema ananitumia. Unaelewa? Alisema Don, naenda kukutumia yote na chat zote na venye nimekwanga nikisaidia watu. Alafu wanakuja kuniharibia jina. Nikamwambia that is how they are. So walisikia vibaya nikiambia Mr. Ndungu, be very careful with these people. You can give them money, you can send them gift, it's okay, but ukianza kuinvolve now kwa hizi stories za sehemu nyeti, sehemu nyeti, they will use that against you. Utakuja kuwa trolled.
Umejua Don King saa zingine hii TikTok, umejua kuna vitu mimi niliwacha kupigia kelele. Umejua hao wanawake ni over 40 years old na kuma ni yao na maisha ni yao. So mimi nilikuwa naona Ndungu anakuja kukomplainia na Ndungu aliwapigia ama kuna mtu ulipigia kumuuliza stories za kuma juu hao watu ni wazee. Hao watu ni wanawake wakubwa, si watoto wadogo. Wanajua kuma ni ya nani, wanajua kuma inafanywa aje, whether inaingizwa chupa ama inaingizwa mboro. Sasa I don't get it kama mtu anakuja kukomplainia. Na on the same page, umepigia mwenye hii kuma muulize kama ni ukweli, kwa sababu huenda kuna mtu alituma kuma na akatumia pesa, huenda ni hiyo pesa inaweza kuwa inakuuma. Sielewi.
We, nilikuwa kwa simu, tumesemaje? Hebu rudia, sijakusikiza, nilikuwa kwa simu.
Nilikuwa nakuuliza now that you are attacking Nyakwar and Jennifer kuhusu kuma yenye walitumia Ndungu.
Wait, listen, listen, listen. This is not attacking. It is calling out bad characters that me, I don't entertain bad characters on TikTok. I call out bad characters that are happening on TikTok. The same way you've always been calling. So umekwanga ukicall out Kisumu TikTokers.
There are some people that have agreed with you, there are some people that have disagreed with you.
Umejua kitu sielewi bado ni okay, mwenye alitumiwa kuma
So it's normal. Umejua, hujaelewa hii story, hujaelewa hii story, unaelewa? You know, sometimes it's good to confirm something and talk about it, eh?
Okay, let me ask Let me ask.
According to Mr. Ndungu, these people walikuwa wanaharibu jina yake na hao ndo walimtumia. Unaelewa? Then the only issue,
Ngoja, hawa after kutumia Ndungu kuma walienda kuharibu jina ya Ndungu.
I was not there. Ndungu complained.
Oh,
So what I told Ndungu is be very careful kwa hii TikTok with such women ukijiinvolvianga kwa vitu kama hizi na hao. Because number one, kama ni story ya kazi, alikuwa anasema hizi vitu zinaweza mharibia hata kazi. Nikamwambia yeah, zitakuharibia. Unaelewa? These people, the only way you can associate with them, endanga kwa live yao wa gift ukitoka ukienda. Kama wanataka story, because wanasema wanakujanga paka wananiomba do, nikasema kama ni do wako na shida wapatie na unaenda zako. But when we start in, because alikuwa na complain paka familia yake kwa TikTok wanasikia hizo vitu, friends wako TikTok wanasikia hizo. Nikasema then you are calling these things upon yourself because you are entertaining it. Sasa the moment umeanza kwenda hiyo direction, tulia kwanza.
Lakini
The moment umeanza kwenda hiyo direction, I was giving an advice because I was invited there.
sawa.
The moment unaenda hiyo direction, we mwenyewe ndo unajitakia. Aya, kidogo punde si punde mwingine akapanda hapo, kelele pepepe, amekuja kuomba baba baba, sijui nini. Mimi nikamwambia wewe tulia hapa, hakuna watu hapa, wanaume ndo wanaongea hapa, hakuna chang'aa. Akashuka akaenda akaita ile malaya mwingine, ule mwenye wewe sio pale Kongo namuita malaya, akaenda akaita ule malaya, wakakuja sasa ni attack after attack after. Mimi nikamwambia Ndungu mmoja, mimi environment ya kelele, mimi I don't work well with the environment ya kelele, wacha nishuke, nitarudi. Si nikarudi baadaye tuka inject. Sasa hiyo ndio makasiriko yenye iko, unaelewa?
Okay, sasa umejua ile kitu sasa inashindwa ni sasa nimeelewa Ndungu ali reach out kwako kuhusu sehemu nyeti yenye alitumiwa na
He didn't reach out. Reaching out inamaanisha alikuja akanitafuta, but nilipita tu kwa live yake, alifungua live.
Oh, Ndungu ni mtu anaendanga live.
It was in his live. Sijui kama that the first time naona Ndungu uko live, because mimi najuanga ni gifter. Mimi nimemwona live for the, I don't know kama naonga anafungua, but I understand ufungua.
So oh, hawa ndio walienda kuaddress Ndungu kuhusu kinembe yenye hakulipa.
I think sijui kwa live or something like that, because that was the complaint that was there.
Oh.
Yeah. So I've only called out a bad character.
Wow.
Alafu hata takataka ingine hapo iko inaitwa Chiri ilikuwa inakuja kunitusi kwa live ya Ndungu hapo.
Ah, umejua wakati mwingine Don King, mimi TikTok nasemanga wacha kila mtu afanyie sehemu nyeti yake kitu inaleta pesa. Juu sasa utakojoa nayo mpaka siku gani?
Ah, sasa but me I don't entertain.
Wacha kila mtu afanyie sehemu nyeti yake kitu anafikiria italeta pesa.
No, si ati kuacha, ndo ninasema Kolo, listen, hiyo ni idea yako. Unaona hiyo, si unaona that's your idea. Me, I have a different opinion. That's your opinion, I have a different opinion. Unaelewa? Yeah, there are things you'll agree with, there are things I will not agree with. Unaelewa? So mimi, I just call out bad characters that are happening. And sasa mimi singeenda kwa Ndungu niseme sasa fanya hivi, we receiving tu hizo vitu, hata ikikuharibia kazi haina shida, uendelea. Nitaambia hapana, you just be very careful. Hizi vitu kama una complain itakuharibia kazi, it's true itakuharibia.
True.
Kama una complain family na marafiki wako hapa inakuletea shida itakuwa. Sasa mimi niende niambie Ndungu venye sasa, wewe tu entertain, hata kama itakuharibia marafiki, itakuharibia family, wacha tu kila mtu afanye kitu yote. No, me my ideas are different. My thoughts are different. Unaelewa? So me that's how I react. Mimi hivyo ndo mimi ninaongea. I call out bad characters. When these people are depressing Chinedu hapa hivi, by the time chakula gani?
Na hii nini, na hii chakula nimesikia na hii chakula ina trend ati ulikula mpaka mfupa ni ya wapi?
Kolo, only people have not gone to school engage in those kinds of topic. Hizo tunaachia watu kama surely. We si umesoma. Kwani umegeuka umekuwa na akili kama ya yao? Sure, honestly speaking.
Na umejua wakati mwingine wewe ni mtu nashindwa hata hizi ni nini.
Ah, ah, no, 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 no.
Nauliza tu.
No, no, mimi topics kama hizo unaachia maduanzi like sasa wewe chakula sijui nini, no, no, hapana. Hey, hiyo unaweza enda kuuliza kwa level because them they can have those conversations. Mi bana hii hapana.
Okay.
Yeah. Yeah, hii hapana. Yeah. Hiyo now you can have with them because hawa kuna mind yenye wanaweza discuss hizo. Mimi hapa yeah, man kama hizo hapana.
I've only discussed important things. And what I've discussed ni kitu ya ukweli. It is not my own creation. Uchungu inawauma, it is Don now that is talking about it. Uchungu inawauma, don't give Mr. Ndungu this advice. Unaelewa? Na mimi hakuna kitu wanaweza nifanya. Kwani wananilisha? Hawanilishi? Kwani nawanyonya? Si wanyonyi?
Naona wote wako hapa comment section. Wote.
Hey, Kolo, Kolo, I've told you for the longest time. Listen, me, I don't know you people. I've told you for the longest time. I'm that kind of person who doesn't care about comment section, by the way. Because wewe Kolo, many times tumecharazana na wewe, right? Unajua kwa nini hata ukinicharaza nafungua live kuja kukujibu? Because me and you, we've met. We've interacted. So kuna kitu unaweza sema juu yangu inaweza nishika kidogo. Nisema but huyu jamaa si tumekutana, unaelewa? But sasa hawa watu wenye hata hatujakutana iniumie nini? You know, sometimes, me I react differently. Me hata I don't, I've said for many times, I don't care about what negative kitu negative comment section, because hawa watu wananisaidia na nini? Hakuna.
Number nine, I'll do you a favor and give you rent.
Hata wamekuja hapa sijui views sijui nini nini kidogo nani crypto mute.
I always kutengeneza, you get me?
Crypto mute kidogo. Oh, sijui views ananades na watumia, nikasema mi hata tunakonga tata na watu 20, we are comfortable and I'm just doing well. The only thing siwezi baki na mtu zero hapa, hakuna venye itaandika zero. Hata watu wakishuka hapa hatiwezi baki zero. Hapa TikTok I've made very good friends, very very good friends, very reasonable friends. The same same conversation utapata ni watu wako na shida, utapata wanaenda pale wasaidiwe nini. So me, as long as I know I don't know them and ukifungua live ongee mbaya juu yangu inaweza niguza kidogo sema, ah, but huyu jamaa anaweza mjibu kwa tushakutana. Yes. But sasa why should I mind about kitu yenye mtu comment section anasema? Na mi sijui mtu mwenye ako comment section, I've never met this person. So mi hizo vitu anga zini move, by the way, and that's how I survive on TikTok.
Na Mwakio, mko na issues na Mwakio ama what is your relationship kind of?
Eh, kwani nini inaendelea kati yangu na Mwakio? Eh?
Ni swali tu nimeuliza.
No, Mwakio is just a TikToker like you, me. We've met once. We've met once.
Utakuja kuniua siku moja.
We tumekutana na wewe. No, but that's what nasema, the same way the way I reason, the way I relate with Mwakio is the same way na relate na wewe au watu wengine wenye tumekutana, cause Mwakio tumekutana naye, we talk on phone. We Chiri, acha nikwambie hivi. One advice nitakupatia, you need to sort yourself and get yourself out the mess yenye uko. Kutoa false information unapelekea au mamalaya kukuja kunitusi na will not even help you with anything. Unaelewa? Unawapatia false information wanakuja kunitusi na I think you are sent to them. You are sent by them to me. And I've told you very many times. You need to sort you false allegation. We, so ndio ulienda kuambia ati nilikuomba pesa. Kuna siku nilikuja nikaenda kwa DM yako kukuomba pesa. Kwa hiyo unajua story nyama rafiki zako wanasema unaona kama uchiri. Mara ngapi wamenitusi ati nilienda kwa DM kuomba Chiri pesa, Chiri akanitumia pesa. And I've gone to Chiri kuambia Chiri, tulia kwanza.
Ngoja. Ngoja, eti pesa gani?
I've asked Chiri many times huyo malaya mwingine mwenye ako na marasa flat huyo kama chapati amenitulinga ati mimi niliendanga kuomba Chiri pesa.
Sasa malaya ni nani tena?
No, unaelewa? Si wewe ulikuwa unamuita hivyo. And huyo Chiri yuko tu hapo hivyo, unamjua.
Okay, umejua sijui ni nani. Umejua we utaji majina hapa. Mimi nasikia tu malaya wa rasa, malaya wa sijui nini.
No, unamjua. Unamjua atuwaracha, unamjua.
Si useme tu kama ni Kolo unaita malaya, sema Kolo.
Unamjua. So huyu Chiri huyo anamuentertain akikuja kunitusi. La paka nashanga mi Chiri mgani nilienda kumuomba pesa. Naenda kwa Chiri namuuliza, Chiri ana deny hizo vitu. Naambia then you are denying.
Okay, umejua shida, wacha nikwambie shida Don, shida tu naomba usikasirike. Shida yenye iko hapa leo, shida ni moja tu kwamba Shida iko hapa ni kwamba watu wanakasirika kwa sababu wewe sio bwana Nyakwar, wewe sio bwana Jennifer, hiyo kuma sio yako yenye ilitumwa. So watu wanaona ni kama unaumwa for no reason. You are a man and you are not supposed to complain when a woman who is not your relative send a new to a man who is not even your brother. Unaona ile shida iko hapa?
Is it the first time? Am I the only person complaining about these issues on TikTok? Like I'm bringing something new on TikTok. I'm bringing a new complaint. So it's only me.
Ni venye hii ya leo wanaona ni kama ulikasirika walitumiwa pesa.
No. No, but that's what I'm saying. I don't know why you want to support mediocrity that happens. Unaelewa? I was invited in a live and I gave my view. Wakanitusi hapo when I was giving my view when I was advising this person. Unaelewa? So don't put it like I'm the only new person that is complaining about. So many people have complained about these issues on TikTok. Unaelewa? So mbona muje kuambia watu wengine, mbona una complain na sio yako sijui nini? Why me? I'm not the only person who has complained about these issues.
Mi sijui sasa. Umejua labda ulikuwa unatamani moja yao.
No, but your question don't, we Kolo, we sasa wewe pia unanibo bana, niko na taste bana. Hey, when it comes to women niko na taste. Oh, but are you normal? Hey, when it comes to women niko na taste. Hata wewe pia ikikuja kwa wanawake uko na taste. One one chuo bana. Kila mwanaume ako na taste. When it comes to women mimi niko na taste. Taste yangu ni tofauti. So mimi waambie, mi sitatishwa na mtu yote, siwezi tishwa na comment section. I will always stand my ground. Hakuna kitu yenye watanifanya na nitabaki hapa hapa bado.
Sawa sawa, mimi sikuwa na ubaya.
Right now inafaa mwende msaidie huyu mwingine because otuo nyako cha tunya tho sasa.
Alafu Nani huyo?
Moro ma mkorogo cha.
Mkorogo main. Utuo.
Main mkorogo. Macha ni hypertensive marach to goko ko TikTok nyaka talowar.
Hey, guy. Sema ukweli. Hivyo ingia.
Hai. Wewe, hebu nikuulize. Unakumbuka ile siku nilikukol tulia? Unakumbuka ile siku
Umeleta gari? Haya. Pole Don, endelea. Endelea Don.
We, unakumbuka ile time, listen, unakumbuka ile time nilikukall tuende kwa Nyakwar?
Eh,
Ukasema unakutana na mimi wapi?
Huko sijui Bi Center ama huko, I think huko.
So, but you did not come. Instead ulienda kukutana na nani?
Siende kwa hoteli kukula.
Very good. Na nikakwambia niko kwa nyumba ya nani?
Sikumbuki.
We, sikusikia, ongea. Sasa mbona sauti imepotea?
Usijui mimi sijui ulikuwa sema uko kwa Nyakwaro something like that.
Mimi sikusikii.
Ulisema uko kwa Nyakwaro ama nani? I don't remember.
No, nilikwambia naenda kumeet Nyakwar, nimekuuliza wacha kulenga story. Nikakwambia Nyakwar is not in a good place, amesema tuende kwake tumrescue. Na nikakungoja paka nilikungoja.
Ngoja. So Nyakwaro ni mgonjwa karibu kufa.
Tulia.
Yaki Don utaniua.
Tulia. Tulia. Nikakukol nikamwambia Kolo na kungoja, ukasema ukuji unaenda kumeet Cindy, ukaenda kumeet Cindy Davana. Si mimi nilimeenda kwake kama nini alikuwa hali mahututi, ingefind hospitali the next minute.
Kai.
Ndio nikamadvise what to do.
So ni kukufa na kufa.
Pressure ilikuwa imepanda, diastolic juu, systolic ilikuwa juu, nikakwambia wewe utafariki, hii TikTok itakuwa. That's what I told her. Nikamwambia wewe dadangu, TikTok will kill you.
Mtakuja kuniua siku moja.
Mimi mwenyewe ndo nikapigia Amal simu, nikachukua simu nikapigia Amal, nikamwambia Amal, Amal utaua msichana. Stop what you're doing. She's a
So umesema Amal anataka kuua Nyakwar Jennifer.
hypertensive and she doesn't want to take care of herself. Ile time ilikuwa stori za wakawaka. Nyakwar alikuwa anadai, wewe unasema nini? Hizo vitu zilikuwa zinaua Nyakwar. Imemharibia tupatupa, imemharibia nani? Pressure yake ilikuwa juu, systolic juu, diastolic juu. Nikamwambia usipochunga utaenda.
So ni nini Nyakwar pressure na uwa, kwani shida yake ni nini?
Si ni pressure za TikTok. Umejua now, that's why nasema, you need to be smart sometimes. You see, when you come on TikTok, sometimes you shout, you shout. What you do not realize is that your cholesterol is going up. Unaelewa? Hizi makelele wanapiga every time, cholesterol inapanda juu. And cholesterol yako ikipanda juu, it's a time bomb. Unaelewa? You're born to have pressure.
Na hivyo hivyo tu ndio itaanza kukuramba kidogo tena, sukari itaanza kupanda juu. Huyu ni nani? Hey, kwani hapo kwa bike? Kama mvua inanyesha hapo. We Chiri, heshima yangu na yako naona unataka kuzidi kunikosea heshima.
Mimi nakukosea heshima, nakukosea heshima aje?
Kwani
Nakukosea heshima aje?
ulifanya nini leo asubuhi? Ulifanya nini leo asubuhi?
Leo niliita Jennifer, nilimuita. Hiyo naye si uongo, nilimuita.
Ukasema nini?
I never told her, I called her.
Hukumuita, we hukumuita.
Muulize. Nilimuita.
Haya, sawa. Alafu ukasema nini kwa hiyo live?
Aya, nilikwambia utaniletea ujinga.
Huku niambia sitakuletea ujinga. There's something that you said to her. Hiyo ni kawaida.
What did I say?
Hata mimi sasa naweza kwambia
What did I say?
utaniletea ujinga. That is normal.
What did I say? But hapo umeshinda ukisema, wait a minute.
You encouraged her. You encouraged, tulia.
Hapo umeshinda ukisema nimekuwa nikiambia Jennifer tumeniomba pesa. Waulize, have I ever told her that? I've told you this severally, not once, not twice, not twice.
Ah, skiza, skiza. How many times Jennifer amekuja live kusema na kuombanga pesa inbox?
I don't have control of whatever they say. I don't have control.
I'm asking you a question. I'm asking you a question.
I don't know.
Have you ever, okay, have you ever heard umejua ona nani Chiri, hii platform yangu ndio always have a conversation.
Mimi nimejua mara mbili yenye nimekuja kwako kukuuliza. Have I ever told them?
Kelele unapeleka kwa kina Jennifer Manyakwara.
Hata sipigi kelele.
I'm asking you a question. Have you ever heard Jennifer saying that nakujanga kwako kukuomba pesa?
I've had it once or twice.
Even when you sitting in that live akisema, na nikakuja kwako nikwambia, why are you allowing this lady to troll me with informations that are not true? Have I ever asked you for any money kuja kwa dem yako? Then you told me no.
You never asked me that.
Nikakwambia then niko what, okay,
Mimi ndo nilikuja kwako nikakwambia usinitaje. Then you asked me.
wacha nionyeshe screenshot. You've said, wacha nikuonyeshe screenshot. Si niko na screenshot hapa. Umejua msemo kweli ni penda Mungu. Niko na screenshot. Wacha nitoe screenshot ndio hii.
Exactly. Onyesha.
Ah, ndio hii.
Onyesha.
My conversations kati yangu na wewe. Kidogo tu.
Hata usiende mbali, acha nikuscreenshotie. Nikuwekea hapa.
Haina shida, si it's just the same same thing bado. Chiri iko wapi? Where is Chiri? Haya, ndio hii hapa hivi. Wacha niongeze light. Sasa na flip camera aje. Na watu 1.4 wamekuja hapa aje. Wewe bana, si muende places zingine. Watasema sijui nini nini sijui. Ni enlarge screen aje. That's it. Haya. Sasa hizi ni nini? Haya. So why am I being mentioned in this BS? It was not even me mentioning Chiri. It was Jennifer that was mentioning Chiri. Jennifer akisema mimi naendanga kuomba Chiri pesa. Unaelewa? Huyu ni Chiri huyu. Unaelewa? Huyu ni Chiri.
Anzia mahali conversation ilianzia huko juu.
Tulia kwanza, wacha kunipeleka na nini. Si mmoja mimi nimechukua screenshots yenye nilipiga.
Ngoja niwaeke.
Ah. So huyu ni Chiri.
I have
Haya, nikasema, nikakwambia, stop it Chiri. Have I ever come to your DM to ask you for any money? Unaelewa? Iko wapi? Nini mbaya na hii nini? Hii light. Yeah. So the person that has been mentioning your name, it is not me. It is your friend. Your friend amesemanga anakuja kukomba do. Wewe hata ndio siku moja ulikuja kwa hii live, unaelewa? Tukakuomba support ya kitu tulikuwa tunafanya, ukaniambia nikutumie namba DM. Unaelewa? After kukutumia namba DM, you did not send any money. Mpaka tukakuja tukadiscuss kwa hii live tukasema ama ulikuwa umetumiwa kukuja kutuseti.
Unaelewa? And that's why nikakuja kwako nikakuuliza kama ushainitumia do, pelekea watu screenshot ya do ushatuma ndo ni troll nayo. Sija kuja kwa DM yako kukomba do. Get it.
Hebu ni expand.